Asante na tunaendelea na Mheshimiwa Mafuta, baadaye Mheshimiwa Charles Tizeba na Mheshimiwa Kirusu wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia wizara hii ya mifugo na uvuvi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na leo niweze kuongea machache haya kwenye wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza ambalo naomba nipate ufafanuzi kwa waziri. Mheshimiwa Zitto kamalizia hapo kusema kwamba kumekuwa na utaratibu wa serikali kuchoma nyavu za wavuvi wadogo wadogo na hasa maeneo ya ukanda huu wa pwani kutoka Mtwara pale Mikindani, Kianga, maeneo ya Kiangu, lakini pia mpaka kule Kilwa nyavu zimechomwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachotaka kufahamu hapa ni kwamba wale waliochomewa nyavu zao, wao wamekuwa wamenunua zile nyavu madukani. Nilikuwa naomba kujua kutoka kwenye wizara hii kwamba serikali imechukua hatua gani mpaka hivi sasa, ama wanunuzi wangapi walioleta zile nyavu Tanzania wamekamatwa na wameshtakiwa na wizara hii, badala ya kuwachomea wale wavuvi wadogo wadogo ambao wanatafuta fedha kwa shida sana kupata zile fedha za kununua nyavu, na mwisho wa siku mmeenda kuwachomea. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo nataka kujua, nilikuwa naomba kujua Mheshimiwa Waziri alivyofika Kilwa, amefika Kilwa akawaita wavuvi wa Kilwa wote kwa maneno mazuri sana, akawaambia kwamba tunahitaji hivi sasa tuzungumze na nyie kama ndugu, kama rafiki, tunaomba nyavu zenu mzikusanye wenyewe kwa amani. Wale wavuvi wakazikusanya na nyavu zao. Mheshimiwa Waziri akasema naenda Dodoma, naenda wizarani, alafu nitarudi tena, hizo nyavu tumezitunza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti anaondoka pale Kilwa, anafika baada ya kilomita 3, 4, 5, anawaagiza watendaji, chomeni moto hizo nyavu, wakati aliwaahidi kwamba wazitunze. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kujua kwa nini Mheshimiwa Waziri uliwahadaa wale wananchi ukasema kwamba zile nyavu za milimita 8 zitatunzwa, alafu mwisho wa siku ukatoka hatua 2 3 ukaagiza kwamba zile nyavu zichome moto pale Kilwa na wananchi wakawa na majonzi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine nilikuwa naomba kujua kwamba kulikuwa na hii inaitwa Operation Jodari, Mheshimiwa Mwenyekiti, na Operation Sangara ambayo wizara imekuwa inafanya kwenye maziwa makuu kule, lakini pia kwenye bahari ya Hindi kutoka Mtwara mpaka kule Kilwa na maeneo mengine yote mpaka kule Tanga na Zanzibar. Nilikuwa jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kujua kwamba pale Mtwara kuna chuo cha uvuvi, chuo ambacho kimekuwa kinazungumzwa kila siku, na nilimueleza Mheshimiwa Naibu Waziri hapo juzi kwamba kile chuo lini kinaanza kazi, chuo cha Mikindani cha uvuvi. Pale tunaona kuna madawati yamewekwa, kuna meza zimewekwa, lakini hakuna walimu mpaka leo hawajaletwa walimu, hakuna kifaa chochote, hakuna hata boti ambayo wale wanafunzi wakiletwa wakidahiliwa wataweza kuzitumia kwa ajili ya kwenda kufanyia mazoezi ya kuvua pale Mikindani. Na mimi naishi Mikindani hapo hapo kwenye chuo hapo hapo, niliambiwa kwamba kimeanza kile chuo, mpaka leo nazungumza na watu wa Mtwara hakijaanza. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema tunataka tuvue uvuvi wenye tija, uvuvi ambao utapelekea Watanzania kujikomboa na umaskini. Na sisi wananchi wetu wa pwani wengi ni wavuvi. Mimi wananchi wangu wa Mtwara mjini, maeneo ya Kianga, maeneo ya Mikindani, wote ni wavuvi, wanategemea uvuvi katika bahari ya Hindi ili waweze kujikwamua. Tunaomba kile chuo kifanye kazi, siwe kila mwaka tunazungumza tunaahidi, lakini utekelezaji unakuwa haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hilo, nilikuwa naomba sana, niombe sana wizara hii kwamba kwa sababu ili tuweze kuvua uvuvi wenye tija kama ilivyozungumza kwenye ilani, kwenye nini, lakini pia serikali inaahidi kila mwaka, ni lazima tuwe na vifaa vya kisasa vya kuvulia samaki, lazima tuwe na boti za kisasa za kuvulia samaki. Wakati tuko chuo kikuu 2008 pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliweza kula samaki wengi sana ambao Mheshimiwa Rais kipindi kile akiwa waziri wa wizara hii alikamata meli wakaletwa wale samaki chuo kikuu cha Dar es Salaam pale, tukala bure wiki mzima kwa sababu tu wamevuliwa kitaalamu, wale samaki walikuwa ni wengi. Kama ukivua kitaalamu, tunaamini kwamba serikali ikileta maboti wataweza kuvua kitaalamu wananchi wetu kuanzia Mtwara mpaka kule Kilwa mpaka Dar es Salaam, Tanga na Zanzibar, ili tuweze kuondoka na umaskini.
Asante sana Mheshimiwa Maftaha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.